Ya Johana Ngeno, kifo chake. Siku marehemu aliaga dunia, alienda na ndege aina helicopter pahali inaitwa Endebess. Akiwa hapo Endebess akatoka saa 8:07, ndege ikatoka ikamwacha hapo, ikaelekea Eldoret Airstrip. Ikafika hapo saa 8:29 ndio iweze kukunywa mafuta iendelee na safari. Kufika hapo ikakaa, watu wa KRA na polisi wakaona gari moja ilikuwa imekuja na mafuta. Hiyo gari ikanaswa na hao maofisa. Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar, alitumwa alete mafuta ya ndege, na kuna kuwaga na mandege hapo Eldoret Airstrip. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mafuta ya ndege ya kipekee imeletwa kwa ndege hiyo. Saa ile wanaenda kuhoji yeye, wamkamate wajue ni kwa nini. Ndege saa 9:07 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyu jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi ikaamrishwa awachiliwe aende. Kuna huyu senator wa Trans Nzoia anaitwa Allan Chesang, alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Johana Ngeno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Allan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza, hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8:29 na saa 9:07, saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue huyu alileta mafuta ni nani, alitumwa ni nani, kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar, kwa nini Allan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo ya Johana Ngeno? Tunataka kusema, tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya, huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Johana Ngeno uongozi wa Kalenjin, mambo ya kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Johana Ngeno alikuwa amepata umaarufu, sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ngeno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka kuuliza Murkomen anajua nini kuhusu nani alipiga simu ndio huyu driver aachiliwe. Anajua nini kwa nini watu wa KAA wakubwa walipigwa transfer. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ngeno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Marekani. Lakini watu ya Emurua Dikirr, familia ya Johana Ngeno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ngeno. Mimi nataka niambie, nimemwambia mama Na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ngeno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ngeno, ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio? Na tunataka kuuliza kwa nini haraka ya kumzika ilikuwa ni ya nini? Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamwezi rudi hapa. Saa ile mmesikia Riggy G amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Riggy G yako tuko na marafiki. Huyo ndugu, huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Mama pia ameniambia serikali ilikuwa imewahidi kaburi ya Johana Ngeno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asihangaishwe na jua. Wamemdanganya miezi hiyo yote. Mama ameniambia, wewe Riggy G ni mtu ya ukweli, ulisema utakuja na umekuja. Na kuomba wewe kwa sababu naona ni mtu mzuri na ni mtu ya ukweli, ukipenda ukuje unijengee hiyo nyumba, ndio marehemu Johana Ngeno asipigwe na mvua, asipigwe na jua, na nimekubali nitajenga hilo nyumba kulingana na vile mama ameniuliza. Na nimemwambia hiyo mambo ameniuliza ni mambo kidogo sana, kwa sababu Johana Ngeno ni rafiki yangu. Kwa hivyo hiyo mausoleum nimesema tutatuma watu waangalie design ile mama atapitisha, na mara moja tutamjengea pahali mzuri, kwa sababu ndio mama mzazi ameniomba na nimekubali, kwa sababu sisi tunaheshimu wazazi, na mzazi wa rafiki yako ni mzazi wako. Huyu mama wa Johana Ngeno is my mother, na akiniuliza kitu kama mtoto wake lazima nifanye bila kukawia. Tumekubaliana watu wetu?
Ata kochamgei. Kochamgei chekitupche. Kaune tuye. Kaune Riggy G. Rute. Amache amwa. Na mimi nataka tu niambie Riggy G ya mwisho, Mheshimiwa Bwana Riggy G, nashukuru kwa kututembelea hapa Emurua Dikirr. Na asante sana kwa kukaa na mheshimiwa wetu Johana Ngeno. Na tutakaa mkongo yako tukiwa jamii ya Kipsigis. Na hatununuliwi. Na tutakuwa na wewe mpaka che. Basi ile kitu mimi nataka nikwambie Riggy G, tuko mara 7, mara 8 tukiwa jamii ya Kalenjin. Sisi ni Kipsigis. Kuanzia Kericho, Bomet, kuja Nakuru, aya kuja mpaka Narok. Serikali yako na sisi tunakuja direct. Hatutaki mkoto mkoto ya kuzunguka kupata wewe, hakuna. Maktorobi. Kicheswerero kole. Kimi ole. Ongena bonon. Au kibinda bichu. Na Ruto, tumeuliza Ruto. Mimi nauliza Ruto. Nilienda mpaka Zin, mahali Johana alikufa. Kwa siku yake ya kwanza kesho Jumapili. Na nilisikia hata hewa ya mafuta ya siku hiyo ilikuwa inakata watu mdomo. Alikuwa unafanya hivi macho, masikio unafanya hivi. Sisi tumetembea na helicopter, chombo jet, hata na meli. Lakini hiyo tunataka kujua ni kwa nini. Interpol police tunasema afanye kazi. Na watu ya DC, FBI na wale wa NATO. Hapo tutafanya. Na ile kitu ile nataka niseme tena. Kuna pesa ya polisi, Mr. Rigathi, hujajua wamekwamisha kulipia mshahara polisi. Mshahara ingie kwa tarehe 22. Askari, kila askari apate mshahara. Sababu eti askari anazuia sisi watu wa upinzani, anatuachilia tuongee, kwani iko makosa? So huyu ni jamaa kutoka Bomet. Wapi hiyo nani? Bomet, Bomet ngoro speak. Speak. Na tunaheshimu yeye kwa Bomet. Na kila mtu afungue kichwa, ameongea aongei. Huyu jamaa anatoka Kericho. Huyu, na hii ni serikali tunafufua Kipsigis kutoka kwa mnyororo ya kuitwa Kalenjin. To ba Kalenjin alo Kipsigis. Kipsigis alo ba Kalenjin. Ko Kipsigis ko ni Rigathi. Kole Mary kametab Ngong, werinyi Rigathi Gachagua. O swerer chon. Tonyan chon. Anan une? Ndatu sitanya kemwae. Ko ikere ile kwale sumek.
Keker kinyasa, amune karit. Amune karit. Rigathi mpaka ma.
DC.